So dakta mtazamaji, ni tarehe mosi mwezi Machi, mwanzo mpya kabisa tumejaliwa naye Maulana. Natumai kwamba buheri wa afya popote pale ulipo na kwamba umekuwa na siku njema. Shukrani za dhati kwa kutenga muda wako na kuungana nasi ndani ya taarifa zetu kuu jioni hii ya leo, taarifa za Mwale wa Kirk. Bila shaka ni fahari yangu kubwa mtazamaji, ila kabla tujaangazia mengi tuliokuandalia, hivi hapa ni vipasho. Juhudi za kuondoa raia wa Kenya nchini Ukraine zaendelea.
Life binding legal agreement.
Kalonzo Musyoka ashikilia msimamo wake kwamba sharti aungwe mkono naye Raila Odinga, huku akifichua makubaliano ya mwaka 2017.
So the fact that there is going to be a transition in government does not matter.
Joto la kisiasa nchini halitaathiri mitihani ya kitaifa, asisitiza Waziri George Magoha. Naam, karibu mtazamaji, tuambatane hadi tamati. Langu jina ni Faith Kaulu. Brian Muraro alipembeni, mfasiri wa lugha ishara jioni hii ya leo. Wizara ya Masuala ya Kigeni imesema kwamba juhudi za kuondoa raia wa Kenya katika taifa la Ukraine linalokumbwa na mgogoro wa kivita na lile la Urusi zinaendelea. Kulingana na wizara hiyo, kufikia hiyo jana, wanafunzi 74 wa Kenya tayari wameondolewa Ukraine na kufikia nchini Poland. Wawili wapo nchini Romania, wawili katika taifa la Hungary, mmoja amesharejea nchini na huku wanne wanao hawajaonyesha nia ya kuondoka Ukraine wakiwa na sababu za kibinafsi. Shughuli hiyo, mtazamaji, ya uhamishaji inaongozwa na afisi ya ubalozi wa heshima mjini Kiev kwa jina Daktari Anatoly Kovalenko. Kwingine kwa mtazamaji, matumaini ya muungano wa OKA kujiunga na ule wa Azimio la Umoja yamepokea pigo kubwa hii leo. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameshikilia kwamba sharti kinara wa ODM Raila Odinga akubali kutekeleza makubaliano ya kumuunga mkono Kalonzo waliotia sahihi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Anavyoarifu mwanahabari wetu Vincent Kerosi, Kalonzo ameradidi kwamba makubaliano hayo bado yangalipo na yataongoza mazungumzo yoyote ile baina yake na Raila Odinga.
Kitumbua cha usuhuba wa kisiasa kati ya Kalonzo Musyoka wa Wiper naye Raila Odinga wa ODM kwa kiasi fulani kimeingia mchanga hii leo baada ya Kalonzo kuibua jinamizi la maagano waliokuwa nayo wawili hao kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
The commitments made herein shall bind Principal H, read Raila, and Principal Q, read Kalonzo Musyoka, in both the 2017 and 2022 elections. This agreement will remain valid until the 2022 elections, whether or not NASA wins the 2017 presidential elections.
Kalonzo ambaye Jumamosi iliyopita alionekana kudokeza kuwa ndoa baina ya muungano anaoongoza wa OKA na ule wa Azimio la Umoja chini ya Odinga na Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa imekamilika. Sasa leo ametifua vumbi jipya baada ya kuweka wazi hati ya makubaliano kati yake na Odinga yaliyonakili kuwa Odinga angemuunga mkono safari hii.
My brother has the option of abiding by the terms of this live legal agreement, life binding legal agreement, and thereby emerging, in my view, as a true national, regional, and indeed continental democratic hero, or he has the option of choosing to act in utter defiance and repudiation of the agreement, and thereby compounding the trust deficit.
Akizungumza na wanahabari mtaani Karen, Kalonzo amemlaumu Odinga kwa kuenda kinyume cha makubaliano hayo. Kinara huyo wa Wiper akishikilia kuwa mazungumzo yoyote kati yake na Odinga yatafanyika kulingana na makubaliano ya mwaka 2017.
Nimesema mazungumzo yameanza, mazungumzo yameanza. Sasa irreducible minimum, soma hiyo document ambayo nimekupatia, utapata kwamba irreducible minimum ni kwamba my brother Raila Odinga, by honoring this document, will pronounce his brother the flag bearer For Azimio OKA. Everything is discussable, everything is on the table, and what I've just given you today will form the basis of future negotiations.
Hata hivyo, Kalonzo amesema kuwa nia yake bado ni kufanya kazi na Odinga, na kama tu alivyofanya siku ya Jumamosi, akamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuongoza mazungumzo baina ya wawili hao.
Honorable Raila Odinga remains a brother with whom I've labored in absolute good faith to bring true democratic change to our country. As already publicly expressed, I'm ready to work with him again under the three-pillar Grand Coalition Government for the sake of our nation.
Hatua ya Kalonzo hii leo ni chanzo cha mtafaruko mwingine katika muungano wa Azimio la Umoja ambao tayari umeshaweka mikakati ya siku 10 za kampeni kuanzia hiyo kesho, taarifa zikiarifu kuwa Uhuru na Odinga wangependa kuuzindua rasmi muungano huo na mgombezi wake urais mnamo Machi 12. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Hayo yakijiri, mtazamaji, chama cha NARC Kenya kinachoongozwa naye Martha Karua sasa kimesema kwamba kinahitaji muda zaidi kabla ya kufanya uamuzi rasmi wa kutia sahihi makubaliano na muungano wa One Kenya Alliance. Katibu mkuu wa chama hicho Bwana Michael Orwa amesema kuwa mawakili wa chama hicho watahitaji muda wa siku 7 kupitia rasimu ya mapendekezo yaliyowasilishwa na kamati ya kiufundi ya muungano wa OKA. Muungano huo tayari ulikuwa umeahirisha hafla ya kuwasilisha viungo vyake na kusajili kwa ofisi ya msajili wa vyama, shughuli iliyokuwa imepangwa kufanyika hiyo jana.
That the party appreciates in equal weight the pressing timelines for critical decision making and the need to move both expeditiously and in accordance with the law. That the National Executive Committee therefore resolved as follows: that the NEC needs more time to familiarize and scrutinize the coalition agreement and related documentation. Number two, that the party's legal team is instructed to seek clarity on any and existing gray areas, prepare and present a detailed brief to the National Executive Committee. And finally, that NEC shall meet within the next 7 days for final approval of the document.
Tukiachana na hayo, waziri wa elimu Profesa George Magoha ametoa hakikisho kuwa mtaala wa elimu pamoja na mitihani ya KCSE na KCPE hayataathiriwa kwa njia yoyote ile na joto la kisiasa linaloshuhudiwa nchini. Magoha vilevile amesema kuwa ujenzi wa madarasa mapya inaendelea ili kufanikisha mtaala wa CBC na kwamba madarasa yote yatakamilika kwa muda ufaao. Kama anavyoarifu Aida Munzasi, watahiniwa walio kwenye sehemu zinazoshuhudia utovu wa usalama wamehakikishiwa ulinzi.
Mtaala mpya wa CBC umekumbwa na changamoto nyingi, haswa upinzani kutoka kwa washikadau mbalimbali, wengi wakitilia doa uwepo wa madarasa ya kutosha ambapo wanafunzi wataendeleza masomo yao, vilevile kuendelea kutoka darasa moja hadi lingine. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameshikilia kauli yake kuwa mtaala wa CBC utaendelea hapa nchini, sasa akitoa hakikisho kuwa madarasa yatakuwepo muda usiokuwa mrefu, huku akisema kuwa kwenye suala la kukamilisha ujenzi wa madarasa kaunti ya Meru ipo mbele.
True that all the books have been delivered to all schools in preparation for grade 6 in May. In terms of the teachers, the teachers were trained early in December. In terms of the assessments that shall be done for them, the assessments are ready.
Akizungumza alipokuwa akizindua madarasa ya chekechea katika kaunti ya Murang'a, Magoha aliongeza kuwa uendelevu wa masomo hapa nchini hautaathirika na siasa zinazoshuhudiwa.
So the fact that there is going to be a transition in government does not matter. The fact that me and my team shall not be there does not really matter. The children are very well taken care of as per the Constitution.
Wakati mitihani ya KCPE na KCSE inatarajiwa kuanza hapa nchini, Waziri Magoha ametoa hakikisho kwa watahiniwa walio kwenye sehemu zinazokumbwa na utovu wa usalama kuwa wizara yake itahakikisha wako salama.
Violent prone areas, the government has taken firm action to ensure that every child will have an exam administered to Him or her at the appropriate time with the utmost security that the government of the Republic of Kenya can give. I would also want to disabuse the minds of the people that exam has not leaked. Of course, the cartels are there and they are doing their business as usual. But if you want to do business with them, then that's your own business.
Haya yanajiri huku kamishna katika eneo la Mashariki Evans Achoki akisema kuwa usalama wa watahiniwa wote hapa nchini umepewa kipaumbele.
Kuendelea mbele, tutaweza kusambaza na kuhakikisha ya kwamba mitihani imefanyika kwa mazingira inayofaa. Tumejiandaa vilivyo, tutahakikisha kwamba tuko na security ya kutosha kila sehemu ya region yetu ya Eastern.
Hakikisho la waziri wa elimu Profesa George Magoha na kamishna Evans Achoki linajiri wakati ambapo maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo maeneo ya Isiolo, Marsabit, Garissa na Laikipia yanakumbwa na masuala ya utovu wa usalama. Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Mwale wa Kirk.
Kwa siku ya tatu sasa, shughuli za ujenzi wa barabara inayotoka Kalobeyei kuingia Lokichogio hadi Nadapal zimetatizika baada ya wafanyikazi kususia kufanya kazi. Wafanyikazi hao wamelalamikia kutolipwa mishahara yao kwa ukamilifu pamoja na madai ya ufisadi katika utozwaji wa ada za bima ya afya kitaifa NHIF. Dennis Munene na taarifa hiyo kikamilifu.
Wafanyakazi hao wa kampuni ya China Railway iliyoko mjini Lokichogio wanaotengeneza barabara inayotoka Kalobeyei hadi Nadapal kwa siku ya tatu sasa wametatiza shughuli za ujenzi wa barabara hiyo, wakilalamikia hali mbaya ya utendakazi wa mwajiri wao, ufisadi pamoja na usalama wao wanapofanya kazi. Kwa upande wao wamesema kuwa hawatarejea kazini iwapo matakwa yao hayatasikilizwa na kutiliwa maanani. Wafanyikazi hao wamelalama kuwa kampuni hii ya China Railway imekuwa ikiwatoza ada za bima ya afya ya taifa ya NHIF kwa mishahara, ilhali hazijakuwa zikiwasilishwa kwa tume na idara husika.
Hii kampuni imekuwa ikitunyanyasa kwa sababu ya KRA ipeanwi kwa KRA. Ukichukua P9 na pesa yako yenye imekuwa ikikatwa hazipelekani, pesa zako haziko ya miezi kadhaa, kumaanisha hii pesa haipeanwi kwa KRA. Kama unapata mtu familia yake ama yeye mwenyewe amegonjeka kwenda kwa hospitali yenye ameandikisha KRA, wanamwambia hakuna pesa, inabidi atumie pesa yake. Hiyo ni NHIF, haipeanwi. Sasa sisi tunataka hii kampuni tuambie pesa yenye inatukatanga inapelekanga wapi ya NHIF.
Aidha, wamesema licha yao kushikilia kuongezwa mshahara wao kwa 20%, kampuni hiyo imezidi kuwapa sikio la kufa bila kuwasikiza ama kuchukua hatua zozote.
Kapenguria wamekuja wametueleza ni kwamba hawa wameelewana, sisi tutapewa house allowance 26 days tutalipwa. Baada ya hiyo yote tumekuja tumefika hapa hivi, tumeambiwa hiyo vitu yote hakuna, hiyo vitu iko pale. Tunakuja kushindwa 20% ukiongeza kwa mshahara yako ni ngapi? Ukipatia hata mtoto wa class 1 bado unaambiwa hiyo mshahara ndio hiyo na 20% iko ndani.
Vile vile wamefichua kwamba hali yao ya usalama haimo kwenye hatari wanapofanya kazi kwenye kampuni hiyo. Hii ni baada ya mmoja wao kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Aidha, wamefichua kwamba kila wanapopeleka malalamishi mbele ya tajiri wao wanapokea vitisho vya kufutwa kazi.
Na mfanyakazi wetu walipigwa risasi ambayo hakuna mtu alitake action, hata askari peke yake ambayo kwa boda wakumwenda kumchukua. Wanawake wawili ndio walienda kutoa roho zao na wakaenda kumchukua kijana wakamleta katikati ya watu.
Tunatishwa tukiwa kazi hii. Hakuna kitu wewe unaweza ongea katika hii kazi. Wewe vile tu hata tumeongea hivi sisi ni kufutwa.
Aidha, juhudi zetu za kuzungumza na halmashauri ya mamlaka ya ujenzi wa kitaifa ya barabara KENHA na kampuni ya China hazikufua dafu, ila wameahidi kufanya mkutano na wafanyakazi ili kutatua mzozo huo. Mradi huu wa barabara ya Lochwanga Matak hadi Nakodok umefadhiliwa na Benki ya Dunia na ambao unatarajiwa kuzinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta hivi karibuni, ila mzozo huo huenda ukachelewesha hafla hiyo. Dennis Munene, Mwale wa Kirk.
Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, ila usiende mbali, maanake tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Kwa hivyo salia papa hapa.
Greetings from KirkTV, our own church TV station that was launched during this COVID season. In a bid to add more interesting content for you, we would like to hear your feedback on content build-up, as we kindly ask you to partner with KirkTV at all levels.
Since God gave us this KirkTV, which is a very competent means of reaching people in and outside Kenya, we therefore need your loving support through your continuous prayers. We also appeal passionately for your generous financial support to help us be on air as the Lord will require us to do and to be.
You can give from as low as 100 Kenya shillings or pledge any amount on the card. Fill in the smaller perforated card with your name and telephone number on it. We shall come back to you with your commitment membership number and personal faith-based conversations.
Please respond to this genuine, urgent appeal. Kindly be a KirkTV partner. May God bless you abundantly as we join hands to do this good work.
Kindly send or commit to do so any amount of money on a monthly basis to pay bill number 4019613, account partner.
Please plan to give regularly. Please give occasionally, or you can begin to give a one-time gift.
Pay bill number 4019613, account partner. For more information, contact us on 011 0090 647. Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za Mwale wa Kirk jioni hii ya leo. Sasa zaidi ya wakulima 800 kutoka Mai Mahiu huko Naivasha waliohamishwa kutoka kwa mashamba yao ili kuwezesha ujenzi wa reli ya SGR wameapa kuzuia maendeleo au ujenzi zaidi eneo hilo hadi pale serikali itakapokamilisha malipo yao. Wakulima hao wakilaumu serikali kwa kutoa fidia na kulilia haki. Ni miaka miwili sasa tangu kuhamishwa kwa baadhi ya wakulima eneo la Mai Mahiu ili kutoa nafasi kwa ujenzi wa SGR, serikali ikitoa hakikisho ya kuwafidia, ila hadi wa leo wakulima hao wanasubiria malipo yao kutoka kwa serikali.
Hii SGR ilijengwa, watu wengine hawajalipwa, na hii MGR ya 26 kilometers kutoka hapa mpaka Longonot watu hawajalipwa, wanalia tu.
Kwa miaka miwili reli tangu ilipitia hapa hatujapata malipo. Ya, wale ambao wamelipwa tu, watu wamelipwa nusu nusu.
Waathiriwa hao wameilaumu Tume ya Kitaifa ya Ardhi pamoja na shirika la reli kwa kutotimiza ahadi ya kuwalipa vilivyo wakulima hawa licha ya kukamilika kwa ujenzi wa reli na kutiwa saini kwa stakabadhi zote hitajika.
Kwa mimi kwanza nimeathiriwa sana sana, sababu hiyo shamba yangu ilikuwa eka 2.5. Sasa nimebakisiwa kakuota.
Nauliza kama muadhiriwa wa reli, ni nini ambacho tunangoja kuanzia tangia wakati huo mpaka leo? Maendeleo ambayo itakuja kuudhi mwananchi ni ya nini? Haina maana.
Tangu kufurushwa kwa wakulima hawa kutoka kwa mashamba yao, wakulima hawa wamekumbana na changamoto chungu nzima, wengi ambao waliotegemea ukulima kupata mapato na kujimudu kimaisha, wakisimulia hali ngumu baada ya kuachwa bila chanzo cha mapato.
Na hiyo shamba ndio nilikuwa nalima, alafu ninalipia watoto school fees. Kwa saa hii hata mkienda shule na sikundanganyi, mimi niko na ndeni mingi sana kwa shule sababu ya hiyo shamba yangu.
Tuko na uchungu zaidi kwa sababu ya zile pesa ambazo ni za mashamba yetu, na wengine usisahau wanakaa nje, manyumba ni ya kukodisha, wanakomboa kwa sababu reli ilipitia mahali mtu alikuwa amejenga nyumba yake ilibomolewa. Leo hii huyo mtu mpaka karibu wengine wamefukuzwa na malandlords.
Imekuwa ni safari ndefu ya kutafuta haki, wakulima hawa zaidi ya 800 wakibisha hodi ofisi za serikali, juhudi ambazo hadi kufikia leo hii hazijafua dafu.
Tumefuata, tunaenda Nakuru, tunaenda Naivasha, hakuna pahali hatuendi na hatupati usaidizi.
Tukifuata haya maneno kutoka kwa ofisi ya CEO, Wa Land Commission ambaye anaitwa Madam Kabale na timu yake kuanzia juu mpaka chini. Wale watu hata ukiweza kuwapigia simu hawachukui simu, na kama atachukua simu ni ahadi za uongo.
Waathiriwa hawa sasa wametishia kutopiga kura ifikapo siku hiyo ya uamuzi. Hii ni iwapo serikali kuu haitakuwa imeangazia maslahi yao. Kwa sauti moja wakipaza kilio chao cha haki, wakitumai kwamba serikali haitatia nta masikioni.
Naomba Mheshimiwa Uhuru utusaidie, utusaidie kabisa, sababu hapa Mai Mahiu tunateseka kabisa kabisa, hatuna wa kutusikia.
Hivyo naomba tuweze kulipwa pesa zetu haraka iwezekanavyo, ili na sisi tuweze kujimudu kimaisha.
Sisi watu wa Mai Mahiu community tunataka kila mtu alipwe haki yake, apewe pesa zake, sio kujenga miradi ambayo haijagharamiwa na watu wanapata shida kwa sababu hawajalipwa.
Akizungumza hapo awali, kamishna wa Tume ya Ardhi ya Kitaifa Bi Esther Murugi alisema kuwa tayari familia 276 zimefidiwa malipo kamili, huku akishikilia msimamo kuwa familia ambazo hazijafidiwa kikamilifu zimekumbwa na matatizo ya mizozo ya ardhi pamoja na suala la urithi vile vile. Kutoka huko Naivasha, mtazamaji, hebu tuvuke hadi Mlima Elgon ambapo wakazi wa Chemondi wanalalamikia ukosefu wa maji safi ya matumizi yao ya kinyumbani. Hii ni baada ya kupasuka kwa mabomba ya kupitisha maji, jambo ambalo limeathiri maisha yao. Wakazi hao wanailaumu kampuni ya kusambaza maji ya Nzowasco kwa kupasua mabomba hayo na kutorekebisha kwa muda sasa. Ni swala ambalo limehatarisha maisha yao, kwani maji ambayo wamekuwa wakipokea si safi, huku maji yakifurika manyumbani mwao. Wakazi hao wanaitaka kampuni hiyo kurekebisha mifereji hiyo, huku wakitishia kuandamana.
Maji ni chafu, hata tumeara matumbu ika na arisha sisi. Saa hii tuko tu, saa hii vile niko naongea hivi, watoto wako saa hii chini, wako wagonjwa. Serikali mkuje tu mtuonee, mlitukatia tu maji. Sisi saa hii mtusaidie tu saa hii.
Sisi tunaumia na kukunywa maji, lakini maji ni chafu na tulifuta hii maji 1980s. Hata namba yangu register yangu nilienda huko nikaangalia, nikaona niko na bili ya shilingi 3,000 na walikata maji yangu.
Last week tuliongea maneno ya maji, na sasa hiyo maji wakafungulia tu, na sasa vile walifungulia sasa ina flow all over mahali walikata, ina flow, ina flow, ina flow. It's going into millions of losses and people are suffering.
Tunashangaa kitu gani imeshinda MCA wetu kupeana watu maji. Tumeona ameweka pipes nyingi kwa ground, amesimika pipes chini na hizo pipes haina maji tangu sehemu ya Kimama mpaka Kapkota. Ndio tunaona ya kwamba watoto wanaumia, hasa wale wa Toroso Secondary School SA na pia Toroso Mix na Kim Girls.
Mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kukoma kuliingililia kanisa na kumtaka aombe msamaha kufuatia matamshi yake kuhusu makasisi wakati wa mkutano wake wa Sagana maarufu Sagana 3. Akizungumza alipokutana na vikundi vya wafuasi katika eneo bunge lake, Mwambu amemtaka rais kukoma kuliingilia kanisa, akisema siasa hazipaswi kuingizwa kanisani, huku akisema iwapo naibu wa rais basi ni mwizi kama wanavyodai wapinzani wake, rais ana uwezo wa kumtia mbaroni. Wakati huo huo, mtazamaji, amewataka Wakenya kufanya uamuzi bora ifikapo Agosti 9 ili kutokomeza umaskini nchini.
Furahia kazi niliyoanzisha, naona inaendelea mbele. Mchungaji Godfrey, tumefanya na wewe, unajua vile nilikuwa nafanya, tukiendelea hivyo.
Huyu mzee ako na history ya Church of God, ako na history ya Church of God. Kwa hivyo ukisonga karibu na yeye utajifunza kitu, na ukimwangalilia mbali, tumia huyo mzee kama bado memory.
Leave God to judge. If indeed William Ruto is a thief, you have all the machinery to take him to prisons. A leader becomes dangerous when you believe that punishing somebody or somebody close to you, you must shame him and demean him before the public. I want to submit to you, Mr. President, you are becoming dangerous to the next generation of this country. And we will not fear to tell you, we will not fear to tell you, for us to be a free country, there are people who fought for freedom for this country. And we must tell you, You formed all political parties around the nation. And we know after elections, you will collapse them to Jubilee so that you stay in power. There is no need if this country we have over 200 political parties. Some political parties have members even not more than 20 or 100 because they manipulate their way of registration. What is wrong with registering a church of 100 people? You are condemning those small churches. Those are small churches that made us to be where we are. We know God we serve. We try to tell you that BBI is bad. You condemned us, you called us names. But little did you know that God had a reserve. God had his own people, and the judiciary had to save this nation. Today, you are saying that the handshake government has delivered more than your first government. I'm yet to see what you've delivered here with Raila Odinga. Raila Odinga is a dangerous man to this country. And this one we have to say it. This is the man who wanted to take power by force. This is a man who has gone to Uhuru to swear himself in. And this is a man you are now calling an angel. A man you called names, we saw it. Mr. President, if you are good enough, you extended your hand of goodwill to the deputy president at Nakuru. When you extended the same hand to Raila Odinga, you could have maintained the relationship the other side of the hand.
Ulemavu ni hali ambayo imewacha wengi katika hali ya kutengwa na jamii na kuwafanya wengi kupoteza hadhi ya maisha. Hali hii ya kutengwa imewafanya walemavu wengi kuishia kuwa ombaomba mitaani, ila kwa Rachel Nyokabi hali ni tofauti. Nyokabi amewacha wengi vinywa wazi licha ya yeye kuwa na ulemavu wa mikono na miguu. Binti huyu anatumia uwezo wa mdomo wake kuandika na hata kutumia vifaa vya kielektroniki. Dennis Munene ameangazia kisa hicho na kuandaa makala yafuatayo kumhusu Bi Rachel Nyokabi.
Ana umri wa miaka 25. Rachel Nyokabi ni mwanadada ambaye amepigana vita nyingi katika maisha yake, ila akaibuka mshindi. Unapokutana naye utagundua kwamba ana weledi fulani na raha anapozifanya shughuli zake. Rachel Nyokabi ni mzaliwa wa kaunti ya Nakuru na aliyejipata na ulemavu wa miguu na mikono, ila cha kustaajabisha ni kwamba vile anavyotumia mdomo wake katika kuandika na hata kutumia vifaa vya kielektroniki. Alipojiunga na darasa la kwanza, Nyokabi anasimulia jinsi alivyotumia hali yake kwa ucheshi na kuitisha walimu vijikaratasi na penseli ya kuandikia, lakini hata hivyo hali hii haikuizima ndoto yake ya kuwa mwanahabari licha ya changamoto za utotoni. Nyokabi anasimulia mapenzi ya wazazi wake huku akisema kwamba walimpa motisha na kuendelea na masomo.
I love you too. I was born with physical disability. Both my arms and legs ziko disabled. Lakini my parents never gave up on me. Walinipeleka shule when I was still young.
Aidha, ukimtazama Nyokabi utafikiri kwamba kama wengine hana ndoto katika maisha yake, ila cha kustaajabisha ni kwamba Nyokabi amehitimu katika tasnia ya wanahabari, huku ndoto yake kubwa ikiwa ni kuwatetea walemavu kote nchini.
And to inspire others that even with a disability you can also manage and reach your goals. Nilisoma journalism kwa sababu imekuwa ni ndoto yangu na niliishi kutamani pia mimi siku moja I be the voice of the voiceless, kwa sababu pia kuna watu wengi ambao pia wako na story kama yangu na hazijaweza kuangaziwa. Na hiyo ni moja kati ya mambo ambayo nimeweza kuwa nikitamani kuyafikia, na pia ningeweza pia kuonyesha ulimwengu watu ambao wana changamoto za maumbile wanaweza pia kufikia ndoto zao.
Vile vile, Nyokabi anasimulia changamoto anazokumbana nazo katika shughuli zake za kila siku. Anasema kuwa kila jamii inapomwona mtu aliye na ulemavu wanadhani ni ombaomba wa mtaani, jambo ambalo linamkera sana Nyokabi.
Especially movements. Boarding matatu inakuanga ni hectic sana. Watu wa matatu wananga hiyo time ya kukuchukua, kukubeba, waeke wheelchair. Wanaonanga ina waste time sana. Kila mtu anakuchukulia.
Kila mtu akikuona maybe anafikiria wewe unataka kuomba pesa. Different companies unapata hatuwezi pata hiyo chance ya kupata kazi kwa sababu wanaona your inability, hawaoni your ability.
Baada ya muda mrefu wa kukosa kiti cha magurudumu, sasa ana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya msamaria mwema kwa jina la Devian Shah kumpa msaada wa kiti hicho. Nyokabi anaifurahia hatua ya Devian huku akiwaomba wazazi walio na watoto wenye ulemavu kutowaficha, badala yake wajitokeze kwenye umma.
Na pia wale wazazi ambao wako na watoto wenye wako na disabilities wasiwafiche, kwa sababu pia kama mimi ningefichwa leo hii singekuwa ninaweza kuongea hapa.
Dadake Nyokabi, Maureen Wangoi, anasema kwamba dadake aliwashtua wengi baada ya kutumia uwezo wake wa mdomo kufanya shughuli zake. Aidha, pia mfadhili wake Devian anamsifia Nyokabi na kusema kwamba iwapo mtu ana ulemavu fulani asijifiche, badala yake ajitokeze, huenda akapata ufadhili.
Rachel ni mtu ako na bidii, anakuanga focused, and ni mtu mwenye maono mingi despite challenges huwa anapitia. Ako na ndoto ya kukuwa mtangazaji na tunamwombea pia.
Kama mtu napate raha kama mi nanupa wheelchair to at least hawa naenda nje is just naweke life easy because hawa naenda church, school, people need wheelchair. Mi nasema mama wote ke please hapana weka toto ndani kama yeye iko disable ama anything, please come out because watu iko mingi is helping.
Nyokabi anatuhakikishia kuwa ulemavu si mwisho wa dunia. Kuna mengi katika kujiamini na kuwa na lengo katika maisha. Sasa Nyokabi anatumai kwamba atafikia ndoto yake ya kuwa mwanahabari na kuzitetea haki za wanyonge. Dennis Munene, Nakuru.
Shukran sana Dennis Munene kwa taarifa hiyo. Au la kabisa mtazamaji, natumai kwamba taarifa hiyo itakupa motisha. Iwapo ulikuwa unahisi kwamba mambo ni mazito au unataka kukata tamaa, tunapokaribisha mwezi huu wa Machi, mtazamaji, ni kushauri tu ya kwamba zidi kuwa na matumaini ya kwamba siku za usoni zitakuwa bora. Kwa hivyo iwapo ulijikwaa ama ukakwazwa na ulionao, wasamehe, simama, jikung'ute, kisha na tabasamu usoni, zidi kusonga mbele, maanapo matumaini bado yapo. Langu jina ni Faith Kaulu. Dennis Muraro amekuwa mfasiri wa lugha ishara jioni hii ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nasema asante kwa kuambatana nasi hadi tamati. Hadi wiki ijayo, panapo majaliwa, niweke mahali pema mtimani. Kwa heri.